Huku Wakristo nchini wakijiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismasi, likizo hii imeonekana tofauti kwa baadhi ya Wakenya ambao wanalalamikia hali ngumu ya uchumi. Licha ya pilka pilka nyingi kushuhudiwa, mambo kidogo yanaonekana tofauti msimu huu, huku baadhi wakisema hawatasafiri kwa likizo kutokana na hali ngumu ya maisha. Mwanahabari wetu Raquel Muigai alizuru vituo mbalimbali vya usafiri na kutuandalia taarifa hii.
Ni katika kituo cha magari ya Country Bus ambapo magari mengi yanaonekana kuegeshwa hapa, Wakenya wengi wakiwa wameshikilia mizigo yao kana kwamba kutojua iwapo watasafiri au la, wenye magari wakilalamikia hali mbaya ya uchumi.
Magari ziko ndio hiyo kwa hapa, watu ndio hawako. Sasa watu wanasema hapana, waliko ni haribu hiyo 10,000 kwa barabara, si nikae na watoto na watoto shule ndio hii.
Kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunabeba kitu kama 100,000 na kitu, sasa hizi ni kama 90 kurudi chini. Sasa hii watu hawako kama mwaka jana, watu wamepunguka, watu wanalia pesa hakuna na bei imepanda.
Huku wamiliki wa magari wakisema kuwa nauli wanazowatoza Wakenya ni jambo lililozungumziwa, ni suala ambalo limeibua hisia tofauti miongoni mwa wasafiri.
Bei imerudi chini kuliko hapo awali. Huko awali tulikuwa tunaenda bei kali, kitu kama 25, mimi nakwambia toa 3000 uende Kisumu, lakini kwa leo nimefaria kwa sababu at least leo nimeenda na kitu 1500 from here to Kisumu.
Nasafiri kwenda Matuu, tunalipanga 200, saa hii ni 500. So kuna challenge juu unapata bei imepanda na 300.
Last year tulipisha 1,000, sasa tunalipisha 800 na hawaendi hata kidogo.
Ni taswira ambayo ilionekana katika baadhi ya barabara humu nchini, kwani kinyume na inavyotarajiwa wakati kama huu, barabara kuu zilikuwa sawa.
Kwa hivyo serikali lazima pia ijaribu ilegeze kamba kidogo, watu wameumia sana. Si ati mambo ya rush imefukuza watu. Watu kusafiri, watu wengi wanajifinyilia tu kusafiri. Na pia hii biashara vile hao wanaumia ndio pia wenye mabasi pia nao wameumia pia.
Kesho ikiwa ni siku kuu ya Krismasi, huenda Wakenya wengi wakakosa kusherehekea siku hiyo na familia zao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.